Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi huku tukiendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ikiwemo ile ya bunge la kaunti ya Meru. Hapa studioni tunaendelea pia na mjadala ambao nilikueleza kwamba hii leo tutakuwa tunazungumzia elimu ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu, na mdahalo huu unafanyika siku moja kabla ya kongamano linaloandaliwa na taasisi ya elimu maalum yani KISE, Kenya Institute of Special Education. Hapo kesho ni kongamano la siku mbili ambapo masuala mbalimbali kuhusiana na elimu ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu yatakuwa yanajadiliwa. Ili kuwezesha mjadala wetu wa hii leo, tuko nao hapa studioni Johana Mweu ambaye ni naibu msajili wa mitihani na mwenyekiti wa kongamano hilo la KISE, yuko pale pembeni. Karibu naye ni Sebastian Amoi ambaye ni naibu mwenyekiti wa muungano wa walio na ulemavu wa macho. Pia atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na umuhimu wa elimu ya wanafunzi ya watoto wanaoishi na ulemavu. Na karibu naye ni Stella Aoko Onyango ambaye ni mzazi wa mtoto anayeishi na ulemavu. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo ili kuwezesha mdahalo huu ambao bila shaka ni wa umuhimu. Nianze na wewe Johana, kwanza kabisa tueleze zaidi kuhusiana na hii taasisi ambayo inasimamia elimu maalum.
Asante sana. Taasisi ya Kenya Institute of Special Education ambayo ndio taasisi ya kipekee ambayo inajihusisha na mambo ya ulemavu, hasa hasa ina malengo kadhaa ambayo mojawapo ni kusomesha walimu ambao wataenda kufundisha wale watoto wenye ulemavu. Nyingine ni kwamba tunafanya ile inaitwa assessment. Assessment hapa si mtihani, ni hali ya kutathmini, kumwangalia mtoto katika hali ilivyo, tuweze kujua usaidizi ambao unafaa. Jambo lingine ni kwamba pia tunatengeneza vifaa kulingana na mahitaji ya yule mwanafunzi. Jambo lingine tunafanya utafiti katika hii nini ya ulemavu, hii special needs. Mambo mengine pia tuna model inclusive, tunaonyesha jinsi ya kujumuisha watoto na wanafunzi wote kwa jumla katika kiwango chote katika jamii. Maanake hilo ndio swala lingine ambalo ni shida sana. Na pia katika hii hali ya kuwasaidia watoto, kuna yule mzazi ambaye pia huwa tunaona jinsi ya kumsaidia, na katika kumsaidia huwa tunawajumuisha pale katika taasisi. Wakija wakileta watoto wao katika kufanyiwa hiyo assessment, tunawajumuisha, tunawaweka pamoja, wanazungumza. Na sasa hii sasa ndio imetupeleka hadi ya kiwango ya kwamba sasa tunataka kuwa na kongamano ambalo tutakuwa wengi zaidi kuzungumzia na kujadiliana mambo kama haya.
Naam.
Kwa kweli taasisi yenyewe ilianzishwa mwaka wa 1986 na imekuwa kiwango cha kwamba sasa ndio taasisi ya kipekee ambayo inafanya mambo ya special needs katika sehemu tuseme hii ya East Africa na zaidi. Hakuna nyingine ambayo ina uwezo kushinda hiyo.
Sebastian, kwa sababu wewe ni naibu mwenyekiti wa muungano wa watu wanaoishi na ulemavu wa macho au kuona, kuna umuhimu gani wa kuwepo na taasisi kama hii hapa nchini?
Kwanza nasema ilikuwa ni wazo mzuri KISE kuanzishwa, kwa sababu mimi pia nafanya kazi mashinani na nimeweza kutembea kwa vijiji. Mimi nafanya kazi Uasin Gishu County katika Rescue Center, mimi ni social worker, na nimeweza kukongamana na kukutana na watoto wengi wenye wamekosa kusoma kwa sababu walipoteza macho.
Naam.
Na hii inaweza thibitisha, niko paka na list. Unapata msichana alikuwa, kama nilienda kijiji moja iko na wasichana kama watatu wamepoteza macho, na Nilipofuatilia ni kwa nini hawaendi shule, nikaambiwa na mwalimu kuwa hakuna specialist, mtaalamu ya kuwafundisha. Unapata kwamba mimi nilipoteza macho mwaka wa 2008 na mimi pia ni mwadhiriwa Mwashirima. Hiyo nikipoteza macho nilikuwa miaka 27 na nilikuwa nimemaliza kusoma National Youth Service, nikaandikwa na Eldoret Municipal Council kama plant mechanic, halafu macho ikaenda. So unapata ndio maisha yangu kuanza tena kutoka kwa umakanika kuja kwa maisha ya kawaida including kuwa hapa kusoma, kwa sababu macho hayapo tena, ilinibidi niende kusoma. Walemavu wasioona wanasoma kwa kitu inaitwa dotted notes. Mwalimu sijui ni nini kwa Kiswahili, braille. So braille, sasa unajua uwezo wa kuona haupo. Sasa ni uweze kushika ndio uweze kuwasiliana na ubongo. So ile ni kama kuanza a, b, k. Na si walimu wote wana uwezo wa kufundisha wanafunzi wasioona. Na nataka kushukuru KISE kwa sababu ya kazi mzuri wamefanya. Mimi nimeweza kutembea kwa mashule mingi, nimeweza kuwa mwanakamati kwa shule zaidi ya 6, shule za upili na primary schools.
Na nitakuja kwako ili utueleze ilikuwaje mpaka ukapoteza uwezo wako wa kuona na hiyo safari ya kuanza upya ilikuwaje. Lakini nataka kuzungumza na Stella Aoko ambaye ni mzazi wa mtoto anaishi na ulemavu. Stella, labda unaweza kutueleza kidogo kuhusiana na mtoto wako, ni wa miaka mingapi, umri wake ni upi na ana ulemavu wa aina gani?
Asante. Kwangu mimi, nilipozaa mtoto wangu ni msichana, sikujua vizuri tatizo lilikuwa gani. But niligundua ya kuwa alikuwa na ile delayed speech. Aliweza kufanya vitu zote zenye mtoto wa between 9 months, miezi 9 to mwaka 3. Aliweza fanya normal things. Lakini kwa kuzungumza alikuwa hawezi zungumza. Alikuwa bado nilikuwa najaribu kumsoma kwa vile sikuwa najua condition. So ulikuwa unaweza muongelesha hatajibu chochote, but atasikia. Utamtuma na atafanya everything. So wakati nilimpeleka shule, kitu ikaniambia nikimpeleka shuleni ata interact na wengine kisha ataweza zungumza. Bado sikuwa nimejua vizuri tatizo ni gani. So kufika shuleni nikapata vitabu anaandika vizuri, mtihani anapita. Kufika miaka 4 ndio sasa aliweza anza kutoa yale matamshi. Nikaona kulikuwa na progress, lakini speech yake kidogo ilikuwa inajivuruta, inajivuta. Ile fluency haikukua. So ilinichukua muda sana. Pamoja na babake tukajadiliana maybe tumpeleke ile kuangaliwa ndio ajue tatizo linaweza kuwa ni gani. So wakati tulimpeleka tukaambiwa ni condition ilikuwa ni autism. Wale watoto ambao wanakuwa slow kufanya mambo zile wanapaswa kwa wakati wake. Naye tukaambiwa tusimweke special, tumweke tu normal primary school ambaye aliweza kusoma na alikuwa anafanya vyema. Speech ili improve with time kwa vile alikuwa na interact na wale watoto wenye walikuwa kwa shule. Lakini sasa ilibidi tunaelezea kila shule tunampeleka, ilikuwa inabidi tunaelezea tatizo kidogo na huyo mtoto ili mwalimu hata kama ni kuadhibu asimwadhibu ile vikali, yani amchukue jinsi alivyo. So primary mtoto aliweza kusoma vizuri na hata alipita mtihani wake wa darasa la 8. Alipopita mtihani akaitwa Secondary aliweza itwa Moi Girls, Nairobi. So kwa kawaida walituitisha medical report ambaye tulipeana. So mtoto kuingia boarding sikuwa sure vile atajihandle. Ile sasa nilikuwa nimezoea kumhandle nyumbani, but sasa hii ni boarding. Nilikuwa na shuku kidogo, lakini nikasema wacha tuipatie hata kama ni first term, tuone kama anaweza jimanage. So tulikuwa tunawasiliana na shule, but hatukuwa tunaruhusiwa kuona watoto wako na program. Kuna vile shule program ilikuwa. Then hiyo mambo na COVID, kulikuwa na sheria na masharti.
Kuna sheria na masharti.
So ikawa singeweza kumuona maybe the way nilikuwa ningependa kumuona. So nilikuwa nawasiliana na mwalimu ambaye alikuwa ananieleza mtoto yaendelea vizuri, but kumbe mtoto alikuwa na changamoto. So hiyo term ilipoisha, kwenda kuchukua mtoto, nikapata mtoto ako hali nzuri. Mwalimu akaniambia tatizo ilikuwa ni alikuwa hakuli maji akunywe vizuri, alikuwa ame lose a lot of weight, alikuwa ame shed a lot of weight. Nikagundua kuna tatizo. So wakati nilimpeleka nyumbani, nikapata mtoto hata kiasi alikuwa amechanganyikiwa. I think ni vile alikuwa hakuli. So hata kiakili alikuwa amechanganyikiwa kabisa.
Yaani vile mazingira yalikuwa tofauti.
Vile alibadilishwa mazingira from day sasa to boarding, kumbe alikuwa na challenges.
Na nitarajia kwako utueleze zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo zile hatua mlichukua ili kumwezesha aweze kurejea katika hali ambayo atazoea maisha ya shuleni mbali na wazazi. Johana, ukimsikiza Stella akieleza, wazazi wa watoto wanaoishi na ulemavu wanapaswa kutayarishwa na nani kuhusiana na jinsi ambavyo wanafaa kuwalea watoto wao kama wale watoto wengine ili wasikose haki zao?
Yeah, asante sana Mwashirima. Jambo la kwanza ni kwamba wazazi wowote wanapomtarajia mtoto huwa ni maombi wamefanya na wanasubiri wampate mtoto ambaye wataishi vizuri, wataweza kumlea vizuri, na matarajio huwa ni ya hali ya juu sana. Sasa pale mzazi anapompata mtoto mwenye ulemavu, kuna wale huwa wanashtuka kiwango cha kwamba hata familia zavunjika. Wengine mababa wanatoroka, wamama wanabaki pale waking'ang'ana na mtoto, hata kiasi ya kwamba wengine anaacha kazi kwa sababu wakati wote ule mtoto anamhitaji. Hiyo ni kulingana na ule ulemavu ambao mtoto alionao, ambao unamhitaji sana. Wengine akiajiri mfanyikazi ambaye atamlea mtoto huyo, naye hamwezi, pia huyo anatoroka. Sasa huwa wengine wanapata changamoto nyingi sana. Wengine sasa pia gharama ya kumlea yule mtoto iko katika ni ya juu zaidi. Na ile kwa sababu katika ulimwengu wa kawaida huu tuliopo, services ambazo ziko, huduma zilizoko ni za wale ambao hawana ulemavu. Kwa hivyo naye huyu kutafuta huduma ambayo itamfaa huyu mtoto huwa pia ni shida. Sasa kuna hizo changamoto zote. Na tukikumbuka kidogo wakati wa COVID kulitokea kwamba mashule yamefungwa yote. Watoto wale walemavu, wale wenye ulemavu wakaenda nyumbani, wale wengine wote wakaenda nyumbani. Na katika wale watoto walio na ulemavu kuna zile huduma walikuwa wanapata kama zile zinaitwa physiotherapy, hizo za kuwasaidia ili katika kukua kwao. Sasa wale zilikatika. Nakumbuka zilikatika kwa sababu ya hii mambo ya social distance. Hizo hazifanyiki kwa mtandao. Sasa wale wazazi kule nyumbani hawakujua, hawakuwa na habari watafanya nini. Sasa ilibidi tu wakae na watoto. Basi watoto waliporudi shuleni, waliporudi kwenye zile nyumba walikuwa, zile homes, basi watoto walirudi wakiwa wamerudi nyuma, zile skills walikuwa nazo zote zimepotea.
Kwa hivyo mzazi anapopata mtoto aliye na ulemavu aanzie wapi ili aweze kupata ushauri kuhusiana na jinsi ambavyo atamlea mtoto?
Naam. Yes, Mheshimiwa, sasa tukiangalia hizo changamoto zote, Sasa hiyo ndio shida. Sasa kuna pale KISE taasisi tu, kwenye taasisi yetu kuna ile tunaita Educational Assessment and Resource Center, ambapo mzazi anamleta mtoto pale, na akimleta huwa tunamwangalia katika hizo hali zote hizo za changamoto. Basi pale ndio tunajaribu kumsaidia. Kuna ile tunaita guidance and counseling iko pale, lakini hiyo haitoshi, manake hiyo ni muda, inachukua muda. Sasa ndio sababu ili wazo likatokea, tukaona kwanza, kawaida serikali, kila mtu akisikia ulemavu anakimbilia mtoto, anamsaidia mtoto, na mzazi je, anaachwa.
Anaachwa.
Sasa hapo ndio tunaona wazo letu na lengo likawa sasa tuzungumzie habari ya mzazi jinsi tutakavyo. Sasa ndio sababu kongamano likaja na hilo wazo la kwamba parental empowerment, apewe uwezo, ujuzi ili aweze kujua jinsi atamsaidia mtoto. Maanake tunasema parental empowerment in nurturing the potential. Sasa ukisikia potential inamaanisha yule mtoto sio kwamba hana chochote, anacho ambacho sasa we want to nurture, kuikuza. Sawa sawa.
Naam. Sebastian, wewe ulipata ulemavu ukiwa na miaka 27 kama ulivyotueleza awali. Ulianzia wapi?
Yangu kwanza Mashirima ilikuwa so complicated. Ya karibu miezi 6 nililazwa hospitali referral. Na yale matibabu nilikuwa napata walikuwa wananitibu ati mimi ni psychiatric patient, mgonjwa mwendazimu. Lakini hiyo muda yote kwa miezi 6 nilikuwa na plead na daktari. Namwambia mimi si mwendazimu. Nimeshtuka kwa sababu sasa mimi ni mtu mpaka nifunge spana ndio nikule. Na hii kazi nimeifanya kwa miaka 6 tu, mwaka wa 7 ndio hii macho inapotea.
Ulipoteza uwezo wa kuona kivipi?
Nilikuwa naunda refuse truck, lori ya kubeba uchafu, na kuna kitu inaitwa clutch plate. Imetengenezwa na asbestos material. So ilikuwa imeisha. Hiyo ndio inasaidia gari kuengage gear. So wakati nilifungua nikisukuma jack, kumbe ilikuwa imesiagika, ni ikakuwa vumbi, ikanimwagikia kwa macho. Mi sikujua hii ni shida itakuja kuninyang'anya macho. Nilitoka chini ya lori mbio nikakimbia kwa tap nikaosha macho. Basi nikaendelea na kazi. Lakini kufika jioni zikaanza kuitch sana. Nikaenda district hospital. Wakanipa eye drop. Nikaweka ndani kitu kama 1 week, 2 weeks, zikakaa ni kama zimepona. Lakini after mwezi 2 jicho moja ikafura. Na hapo ndio safari yangu ilianza. Mahospitali wapi nimetibiwa hizi mahospitali kubwa, Aga Khan, nilifanyiwa operation kubwa hapa Aga Khan University Hospital. Hiyo ni mwaka wa 2012. Nimetibiwa Jaramogi Oginga, nilikuwa na file kubwa Moi Teaching and Referral. Mimi macho yangu yamepotelea kwa mikono ya daktari. Lakini madaktari ndio walini prepare. Wakaniambia tumegundua shida fulani unapata ndani ya macho na inaitwa rare aggressive bacterial infection, uveitis. So nikawauliza mkisema hivyo mnamaanisha nini? Nakumbuka huyu alikuwa Dr. Odede. Akaniambia hii ugonjwa ushukuru Mungu haiwezi ua wewe. It can't go cancerous, lakini uprepare kupoteza macho. So kuanzia mwaka wa 2006 nilikuwa na prepare kupoteza macho, lakini sikuwa naamini na kukubali. So wakati ilipotea, nilijikuta nimejisahau, nimejitenga, nimetengwa. Lakini nashukuru bibi yangu na watoto hawakujitenga. Hiyo wakati nilikuwa na kamsichana yangu saa hii kako form 2 Alliance Girls, kalikuwa 9 months. So hiyo viti ilinichanganya sana. Hata msichana yangu ananikumbushanga kalikuwa kameanza kuongea vile nilipigwa kwa njia wakati mawazo yalinizidi kwa nyumba tukiwa na mke wangu, na alinicontain mpaka kitu saa 5 ya usiku.
Na
Kutoka saa 5 ya usiku mpaka asubuhi ndio akanifikisha hospitali.
kwa hivyo sasa ulipokubali kwamba umepoteza uwezo wa kuona, Ulichukua hatua gani?
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, ilikuwa ni hatua. Kwanza nataka kushukuru my director then Mr. Chemor wa social service. Nilitolewa kwanza, nilitoka kwa Department of Engineering nikapelekwa kwa social service ambaye nahudumu mpaka saa hii. Sasa my director akanipeleka Maseno University, nikaenda nikajifunza special need education, na hiyo kosi ilikuwa diploma. Hiyo kosi ilinisaidia, maanake niliweza kujifunza mambo mingi kuhusu ulemavu, jinsi ulemavu huja, jinsi ukishapata ulemavu sasa polepole nikaendelea nikaendelea. Baada ya hapo nikakuja Kenya Society for the Blind, hii shirika la wasioona, nikaanza kujifunza kompyuta na kusoma na vidole. Hiyo ni mwaka wa 2017. Kwa hivyo Mashirima, kupata ulemavu si kitu rahisi ya kwamba utatoka hii studio, baada ya kutoka hapa wewe labda unapanda boda na ikuvingirisha chini, miguu zivunjike na usije ukatembea ukae kwa wheelchair maisha yako yote. Si kitu tu itakukujia na ukubali. Lakini mimi sasa ni mshauri wa watu hao walemavu, mi huwapa moyo.
Naam.
Hii huja polepole, kwa sababu utatoka hatua hii ya kujitenga, utapata wataalamu kama hawa na kadhalika na mashirika watakujenga polepole, na ukiendelea kupanda hivyo hivyo, wewe ndio utakuwa moyo kwa wengine wenye wanapata ulemavu. Kwa hivyo si jambo rahisi. Ukipata mtu mlemavu mahali na unataka kumsaidia kurudi kwa normal senses, walk with him or her a journey, tembea naye safari na ukue patient.
Aha. Naam.
Yeah, thank you.
Aha. Stella, kwa upande wako kulikuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa na kushauri kuhusiana na uende wapi, ufanye nini ili mtoto wako aweze kupata elimu katika mazingira ambayo watu wanaelewa hali yake?
Ama kweli wakati ilipofanyika sikuwa na mshauri kamili kwa vile naishi huko, naishi sehemu za Kibera, naye kwa kijiji singeona ule mwenye ningeweza kuelezea vizuri na hata nipe mwelekeo. Huko kwa kijiji maybe tuko na organizations zile kidogo wanakuwa na workshops na mafunzo kidogo kidogo. So wakati niliona situation imekuwa ngumu, kwa vile huyu mtoto alikuwa ni kama amesahau sahau vitu. Memory imerudi ni kama sasa amerudi ni kama amekuwa mtoto mchanga due to that condition. Kisha alikuwa aeleweki mpaka kuna safari ambapo hata alipotea nyumbani. Ikawa sasa inanibidi nikae na yeye throughout ili niweze kummonitor and all that. So nilijaribu kufika pale Kenyatta KNH kwa adolescent counseling unit ambapo wanaangalia watoto kama hao, psychiatrists ambayo wako pale, kuna appointments wanapeana ili mtoto aweze kuonekana na waweze kufanya assessment yao kama madaktari kulingana na hiyo condition. Kisha ushauri pia inajitokeza each time mtoto anaonekana kwa appointment. So nilienda kwa njia ya Kenyatta ndio niweze kupata ushauri zaidi.
Na baada ya huo ushauri uliweza kumrejesha shule ya sekondari?
Okay, ilibidi term ya pili yote nilikaa naye nyumbani. Kwa vile wakati nilimchukua alikuwa amepoteza kilo, sasa ikabidi nimweke kwa nutrition kwanza ili aregain hiyo kilo ambayo hizo kilo alipoteza.
Naam.
Na besides that sasa ikawa zile appointments pia twazienda, sasa angeweza rudi shuleni hiyo second term. But ilikuwa changamoto sana kujua ni shule ipi naweza weka huyu mtoto, kwa vile hiyo yenye aliitwa ni kama hiyo ya boarding haikuweza.
Naam.
So nilikuwa na changamoto sana, hata sikujua nianzie wapi kutafuta shule ile inaweza mfaa. So kulingana na diagnosis ya madaktari walinishauri nisimweke boarding, nimweke day.
Nimweke day ndiposa niweze kumonitor everything from bila nakula to kila. Sasa ilikuwa ni close monitoring mpaka ilibidi sasa nimtoe boarding na nikamweka just a simple school, sio karibu na kwenye naishi for a start. So kutafuta shule ile ambaye ina manage the way yuko pia ni changamoto hadi sahii. Then shule ambazo ziko, kuna hata zingine kama ziko Thika, but the fees is too high. Naye mimi ni mfanyi biashara, biashara yangu ni ndogo, siwezi manage ku. Then kwa hizo shule pia kuna transport, hata vile atakuwa naenda, nitakuwa nampeleka ama kuna challenges kama hizo akipata.
Labda niongezee tu kidogo kwa chenye nasema na kulingana na swali uliomuuliza ndugu yangu kutoka Kise. Hiyo ndio changamoto walemavu wanapitia, hasa wanafunzi wa hizi shule za chekechea, nursery, primary na kuendelea. Nakumbuka ukimuuliza ni kwa nini ama wale wazazi wana watoto walemavu watasaidikaje, na akaongea kama aka comment kuhusu assessment centers. Kuna changamoto hapo Mwashirima. Unapata area kama kaunti yenye yangu ya Uasin Gishu, assessment center hiyo iko Kapsoya, na mzazi anataka atoke Turbo, mwingine atoke Kesses, na huyu ni mtu hana kitu ule wa kule vijijini kabisa. Sasa ndio apate hata kama shirika kama National Council for shirika la walemavu Kenya mzima kusaidia huyu mtoto, unaambiwa ni lazima awe amekuwa assessed ndio apewe kitambulisho cha walemavu ndio apate basari. Sasa ndio unaona watoto wengi walemavu Mwashirima wako tu nyumbani. Hayaangalia wale wasioona. Kupeleka mtoto kama umezaa mtoto ambaye haoni ni very expensive. Ile mashine inaitwa braille machine, hiyo ambayo ni kalamu sasa kwa wasioona kutumia kwa darasa ni 75,000. Hiyo umeimport bila ushuru. Lakini ukiweka ushuru inakuja 120,000 huko kuendelea. Unapata braille paper moja, rim moja ya braille paper ambaye ziko ndani around 12 ama ngapi, inauzwa 1200. Na hiyo ni kitu unadunga dunga alafu kidogo inakuwa destroyed. Sasa hivi nasikiza sana wazazi, na hata mimi ni mzazi wa CBC. Wazazi wanalia wanafanyishwa kazi. Wewe jifikirie uko na mtoto asiyeona. Unaambiwa ukitaka kupeleka shule upeleke Migosi ama uende Kapenguria ama uende Thika. Kwa hivyo mimi kwangu kidogo naitoa makosa serikali. Kuna vile ijawekeza sana. Kise imefanya vizuri sana kutrain wataalamu, lakini mimi huuliza wakubwa, hao wataalamu wako wapi? Kwa sababu saa hii kando na zile subject zote watu walikuwa wanakaa kwa darasa kufanya class 8 na form 4. Sasa hivi kuko na ile sign language na kuna braille.
Naam.
Lakini nilikuwa kwa shule ya msichana yangu hapa Alliance Girls na nikauliza mwalimu, ni kwa nini hamuna hata mwanafunzi mmoja ambaye haoni? Aliniambia sasa hiyo technology hii vitu, and yet wana mwalimu kipofu.
Naam, Johana, kwa sababu hawa ni wazazi, mmoja ambaye mwenyewe ana ulemavu, wanaelezea haya masuala ya huduma haswa za elimu za watu wanaoishi na ulemavu. Kwa nini hazipatikani kwa urahisi? Kwa nini gharama ya vifaa iko juu sana? Ni nini ambacho kinahitajika kufanywa ili kuhakikisha kwamba bidhaa hizi, mahitaji haya yanaweza kutekelezwa?
Asante. Nashukuru sana Stella na Sebastian hapa. Wanayoeleza ni mambo ya ukweli kabisa, ukweli kabisa. Maanake nilisema kwamba gharama ya kumkuza mtoto mwenye ulemavu ni ya juu zaidi sana kulinganishwa na yule mwingine, na hapo ndio tunasema serikali ina jukumu ya kuongeza hiyo wanaita capitation and hiyo grant inapatia watoto. Kwa sasa serikali inawapatia kiasi cha juu kidogo kuliko wale wengine, lakini haitoshi. Na kwa nini haitoshi? Maanake mahitaji ya wale watoto wenye ulemavu ni tofauti.
Huwezi kusema kila mwanafunzi apewe shilingi 20,000, hiyo itatosha. Ilhali anahitaji mashine ya braille ambayo actually bei yake ni zaidi ya 100,000. So tukiangalia ni kwamba hapo serikali ina jukumu, na jukumu la kwanza ni kujua mahitaji ya mtoto mwenyewe, ili sasa umpatie the right intervention, ile huduma ambayo inastahili, na hiyo ndio tunasema assessment centers. Haya, tukirudi kwa assessment center tunakuta kwamba the approach inafaa kuwa multisectoral, yaani sio mtu mmoja, ni pale pawe na mwalimu ambaye atashughulikia mambo ya elimu, pawe na psychologist ambaye ni mambo ya hiyo psychology, pawe na medic, wale washirikiane, ndio mwishowe waweze kupata huyu mwanafunzi anahitaji huduma aina gani. Ndio sasa huduma sasa ifadhiliwe na serikali. Lakini ukiangalia kama vile mwenzangu Sebastian aliposema ni kwamba hizo centers zinaitwa assessment centers ni haba, na kwa sasa tukizungumzia tunapata ni moja katika kila kaunti ambayo inatoa huduma. Na hii yetu referral ya KISE iko na kila kitu, lakini sasa watoto hutaweza kuwatoa Kapenguria ama Pokot uwalete KISE. Kwa hivyo lazima hii huduma tuipeleke kule chini. Na haya ndio mambo tunayosema na tunataka kupatia ile Presidential Working Party. Ndio sasa iweze kuwa huduma iko kule mashinani kabisa. Kule Sebastian huko Sebastian anashinda huko, huduma iko pale. Kwa hivyo akipata mtoto mwenye mahitaji kama hayo, anamuelekeza mahali karibu ambapo hata yeye mwenyewe kesho anaweza kumkuuliza huduma ilikuwa namna gani. Sasa haya ndio mambo tulionayo.
Na kwa sababu kuna swali ambalo Sebastian ameuliza kwamba hao wataalam wanaoelimishwa na huwa wanaenda wapi?
Naam. Naam, naam. Hiyo ni
Na KISE ijaanza jana. KISE imeanza zaidi ya miaka 10 iliyopita.
sio 10. Ilianza mwaka wa 1986, 1986.
You see?
Miaka mingi.
Hiyo miaka mingi, sio?
You see? Sana sana.
Na KISE ilipoanza wakati huo ilikuwa ina train 80 peke yake miaka miwili. Wataalamu 80 miaka miwili ambao watahudumia Kenya mzima. Kisha tukaendelea katika mwaka wa 2012, hapo 2010 2012 ndio sasa tukaanzisha training ya distance learning, ambayo sasa tuliona sasa tunafaa ku train wengi kabisa, na lengo likawa by 2015 iwe kila shule ina mwalimu ambaye anaelewa special needs.
Na hilo limeafikiwa?
Hilo liliafikiwa, manake tuko na wengi zaidi kushinda vile tulitarajia, lakini distribution yao unaweza kuwa ukapata shule haina yeyote, kule kwingine kuna wengi, kule kwingine hakuna. Sasa hiyo iko na sasa wetu huwa ni wataalamu tu wa mafunzo walimu, lakini sheria pia naye inasema kila mtoto ana haki ya kuingia shule aitakayo. Shule sio lazima iwe special, sio lazima iwe ya kawaida. Shule yoyote. Mimi Sebastian akitaka kuingia shule yote inaingia. Na zamani ilikuwa shule lazima huyu ana ulemavu wa kuona, aoni, kwa hivyo mpeleke shule ya wasioona. Lakini leo hii hiyo ndio ilikuwa kitambo.
Sidhani.
Na sasa kuna hii inaita inclusion, kujumuisha. Na walikuwa sasa mwanafunzi ambaye haoni akitaka kuingia shule ambayo ni kama Alliance ama shule ambayo nyingine yoyote, anaambiwa wewe hufai hapa, manake hatuna walimu, hatuna hivi vifaa, miundo msingi hivi namna hii.
Bado inafanyika hivyo.
Si unaona?
Bado ni hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo.
Mimi
Sasa sheria iliyopo ni kwamba shule yote ambayo ipo mwanafunzi anataka kujoin, ni shule yenyewe imkubali na iunde miundo msingi iweze kumuaccommodate. Sio ati
Lakini si shule peke yake kuunda miundo msingi, serikali lazima ihakikishe kuwa shule hizi ambazo ni za umma ziweze kuwa na vile vifaa vinavyohitajika.
Kabisa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Hiyo ndio ukweli wa mambo, na ndio tunasema serikali iko na jukumu. Na ndio hayo ndio mambo ambayo tunasema tuweke kwa ile Presidential Working Party, ndio hii serikali iweze sasa kujumuisha ili tuweze manake sasa pia sio vizuri Kwamba mzazi anatoa mtoto kutoka Mombasa anampeleka Thika. Kwa nini kusiwe na shule ambazo anaweza jumuishwa pale vizuri akaishi na wengine? Alafu pia kulikuwa na hii mambo ya special school. Special school ni shule nzuri, ni shule nzuri maanake kuna imekuwa adapted vizuri, lakini je, huyo mwanafunzi akitoka hiyo shule akienda katika ulimwengu wa kawaida atapata hiyo huduma? Sasa ndio sheria iko, Persons with Disability Act inasema mijengo yote, public transport, everything should be adapted to, ndio huyu mwenye ulemavu aweze, lakini bado tuko na safari.
Naam, nadhani ni mjadala tayari umepamba moto. Sebastian na Stella wana mengi ya
Sebastian.
Kabla tu
kusema. Lakini kabla ya kuweza kusikiza kutoka kwao, naomba tupumzike kidogo ili tupate matangazo ya kibiashara, kisha tutarejea na mdahalo huu. Usiondoke hapo ulipo.